Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ya siku yetu ya mafundisho, tutaendelea na mafundisho. Tutaendelea na mafundisho ya neno la Mungu. Jirani yako mwambie umefanya vizuri sana kuja kwa ibada. Usimnongoneze, mwambie Bwana. Tunaendelea na somo letu lile la uamsho wa kanisa. Naamini imekuwa na baraka Jumapili pia. Najua dunia imekuwa kijiji sasa, mkijifunza mnaweza mkajua kinachoendelea. Kwa hiyo nashukuru Mungu kama tuko kwenye mtiririko mmoja ambao tumeukusudia kama kanisa, na mimi nataka niendelee kutoka hapo kwa kipindi cha lisali moja kama Mungu atatupa neema. Nataka nizungumzie au tuendelee na somo letu linalosema uamsho wa kanisa. Uamsho wa kanisa. Tulianza wakati ule tukisoma ile inasema Bwana fufua kazi yako, na imekuwa ikiendelea hiyo, na ninasikia kabisa ni msukumo mkubwa ambao utatuendeleza sisi kama kanisa. Neno uamsho linatafsiriwa kutoka neno revival. Kwa wale ambao mna elimu ya lugha hiyo, linatoka katika ile neno linaloitwa revival, yani kuamsha au kuisha tena kitu ambacho kilikuwa kimekufa, au maana nyingine kwa Kiebrania wanasema chayah, S H A Y A H. Maana yake ni kurudishiwa tena uhai kwa kitu ambacho kilikufa. Ufahamu unarudi tena na hicho kitu kinakuwa kama kilivyokuwa awali. Hiyo ndio maana kubwa inayotaka kuzungumzia habari ya uamsho. Tunaposema uamsho au urejesho, tunarejesha kitu ambacho au kinarejeshwa kitu ambacho kilikuwa kina uhai na baadaye ule uhai ukatoweka. Sasa kinarejeshewa uhai, na hiyo ndio dhana kubwa sana tunapozungumzia sisi kama kanisa. Mnaweza kukumbuka Lazaro alikufa, lakini baadaye Lazaro akarudishiwa uhai. Katika Yohana sura ile ya 11 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, Yohana 10:11. Mimi ndimi, Yohana 11 mstari wa 11. Aliyasema hayo kisha baadaye, aliyasema hayo kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Unaona, Lazaro alikuwa amekufa kabisa, amepoteza uhai na alishazikwa. Kwa wale tunaosoma Biblia, siku ngapi? Siku 4. Alikuwa ameshazikwa siku 4. Lakini unaona Yesu anasema hivi, ndugu yetu Lazaro amelala na mimi ninakwenda nifanye nini? Nimwamshe. Unaona, anakwenda kumrejesha kwa upya. Kwa hiyo hiyo ndio na maana ya urejesho. Yesu anaenda kumrejesha Lazaro kwa mpya. Kibibilia urejesho humaanisha kufufuliwa au kufanywa upya baada ya kuanguka kiroho. Sasa hiyo ndio kibibilia, ndio maana yake. Yaani katika Biblia tunapozungumzia urejesho huwa tunazungumzia au tunaelezea habari ya kuamshwa au kufufuliwa au kufanywa upya baada ya kuanguka kiroho au kutokuwa katika ile hali halisi inayotakiwa. Sasa hapo inaweza ikawa mtu binafsi, inaweza kuwa kundi la kundi au vikundi, inaweza likawa kanisa la mahali pamoja, au inaweza likawa kanisa la nchi. Kwa nini ninafundisha haya na nimekuwa nikifundisha haya sasa hivi? Ni kwa sababu ya ile hali halisi tunavyoliangalia kanisa lilivyokuwa limeanza. Kanisa jinsi lilivyokuwa limeanza halikuwa hapa tulipo sasa. Ni kama kwa namna fulani kuna kuzimia au kufa kwa namna fulani. Sasa hapo unaweza kuona ni kwa mtu binafsi, kwa vikundi, au kanisa la mahali pamoja, au kanisa la nchi, kanisa la kitaifa. Unaweza kuona vitu vya namna hiyo. Kilichokufa kinakuwa hali ya mauti, Yaani kilichokufa ni ile hali ya mauti, kimekufa kabisa, kiko hali ya mauti, hakina uwezo tena, hakina uhai tena. Na hiyo ndio picha ambayo ukiangalia kwa sasa ndivyo kanisa lilivyo. Sasa kama viongozi tunasikia mapigo ya Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu kwamba turejee pale ambapo tulikuwepo. Tukizidi kwenda kwa mwendo huo ambao tunakwenda nao sasa, inaweza kafika mahali fulani kanisa likakosa mwelekeo. Na ninapofundisha hapa, mimi nafundisha dunia nzima, nafundisha nchi nzima, nafundisha watu wote, sio wewe tulioketi mahali hapa. Yaani tunapokwenda hapa tulipo kanisa ni kama limefika mahali lina umauti fulani. Lina umauti fulani, linahitaji lirejeshwe, turudi pale ambapo tulikuwepo. Na ndio maana hapa kanisani tumekubaliana maombi. Tuna magrupu au tuna vikundi vya watu. Kwa hiyo ni msisitizo mkubwa, wazee wa kanisa wanasimamia hilo, viongozi wa idara na taasisi, mashemasi, wachungaji, mimi mchungaji, tunasimamia hiyo kwamba kila watu washike wajibu wa zamu zao, na wanapokuja kuomba wasije kuomba tu kama kwa sababu imepangwa taratibu, yani wasikie mzigo fulani, waone kwamba kanisa linahitaji lirudi mahali ambapo linapaswa liwe. Unaposoma kitabu cha Ezekiel ile sura ya 10, sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10, unaweza ukaona mauti fulani ambayo iliingia mahali fulani, na nabii Ezekieli Bwana akawa anamwambia juu ya habari hiyo. 37, maandiko ambayo mara kwa mara tunayasoma na yanafaa sana katika kipindi hiki cha urejesho. Mstari wa kwanza unasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wangu, wewe, e Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkubwa, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzake. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu ya ngozi ikaifunika juu yake, lakini hapakuwepo na pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, kauambie, ewe upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, wakupulizie hao waliokufa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa. Unaweza ukaona hapa kuna watu walikuwa wanaishi, walikuwa na uhai, lakini wakapoteza ule uhai, na kiasi ambacho walipoteza uhai, Biblia inasema ikawa ni mifupa katika bonde. Na Bwana anamchukua Ezekiel kiroho sasa, anamuonyesha bonde lililojaa mifupa mikavu. Haya mambo yalikuwa yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Uamsho, tunapoendelea huko mbele tutaangalia uamsho unasababisha pia kuamsha watu kiroho, unasababisha kuamsha watu kimaarifa, unasababisha kuamsha watu kiufunuo. Yaani kanisa linakuwa liko lina uhai ndani yake. Sasa hapa hao watu walikuwa mifupa mikavu iko pale, na Bwana anamwambia Ezekiel, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekiel kwa sababu naye alikuwa mtu wa rohoni akasema, wewe Bwana, wewe ndio unajua mifupa hii inaweza kuishi. Sasa akapewa kazi ya kuitabiria ile mifupa. Akasema, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Tunasoma hapo uhai ukaanza kutokea moja baada ya hatua nyingine. Kwanza kulitokea mshindo mkubwa, tetemeko, mifupa ikaanza kusogeleana mfupa kwa mfupa mwenzi wake. Unaona, huo ni uamsho ukaanza. Unaona, dalili hatua tunaiona hapa kwa kitu ambacho kilikuwa kimekufa, inaonekana uamsho unapoanza kutokea kanisani, kwa mtu binafsi, kwa vikundi au kwa kanisa la kitaifa, hatua ya kwanza kunakuwa na mshindo na tetemeko, yani kunaonekana nini kinataka kutokea. Unaona, kunaanza kuwa na mawazo tofauti tofauti. Makanisa Yaliyokuwa hayakubaliani yanaanza kuanza kukubaliana. Biblia anasema mfupa kwa mfupa mwenzake vikasogeleana. Kwa hiyo kama ni kanisani, watu waliokuwa wako mbali wanatengana, yani hawana ukaribu, wanaanza kufanya nini? Kusogeleana. Bado tutakwenda kuangalia dalili za uamsho. Hapa tuko kwenye dalili za uamsho, lakini hiyo ni moja ya hatua za uamsho, kitu kilichokufa, maana hakitaweza kuinuka kama mfupa mwingine huko kule, mfupa mwingine huko kule. Biblia inasema mifupa kwa mifupa ikafanya nini? Ikasogeleana. Iliposogeleana ndio kukawa kuna ile skeleton. Na baada ya hapo anasema nikaona mishipa, baadaye anasema nyama zikaja, baadaye anasema na ngozi ikafunika juu yake. Ndipo akaniambia tabiria sasa, maana palikuwa hapana uhai. Tabiria uhai, pumzi. Alipokuwa ametabiria upepo ukaja, pumzi ikawaingia, wakawa jeshi kubwa. Tunazungumzia habari ya urejesho. Unaweza ukawa hatua ya kwanza urejesho ni kitu kilichokufa kabisa kikarejeshwa, kikarudi katika uhai wake. Maana Biblia inasema ndipo wakainuka wakawa jeshi kubwa. Lakini pia urejesho unaweza ukatokea kwa mtu aliyekuwa anakaribia kufa. Mtu anayekaribia kufa maana yake hana uwezo wa kutumia viungo alivyo navyo. Anafika mahali ambapo watu wanamsubiria, kama inawezekana wakati wote kuanzia sasa akafanya nini? Akatoweka. Sasa mtu huyu pia sio amekufa kabisa, yani kuna uhai ndani yake. Biblia inasema hivi, utambi uliovunjika, utambi uliopondeka hautafanya nini? Hautavunjika. Mkinisaidia kujibu inakuwa vizuri sana. Utambi uliopondeka hautafanya nini? Hautavunjika. Si ndio? Utambi sio utambi. Mwamba uliopondeka hautavunjika. Utambi unazungumzia kufuka moshi, si ndio? Lakini mwamba uliopondeka hautafanya nini? Hautavunjika. Alafu baadaye kuna utambi ufukao moshi hautafanya nini? Hautazimika. Si sawa? Ya, ni sawa jamani? Mbona kama mmeenda mbali sana? Karibuni. Tunataka tushirikiane, leo ni siku ya mafundisho. Mwanzi uliopondeka hautafanya nini? Hautavunjika. Na utambi ufukao moshi hautazimishwa, si ndio? Utabaki saa nyingine utaendelea. Kwa hiyo kuna ile hali pia hawa katika Ezekiel sura 37, hawa walikuwa wamekufa mauti kabisa. Wamekufa mauti kabisa. Hakuna ushirika kabisa. Unaweza ukafika kukuta kanisa la Mungu, iwe kundi au mahali pamoja au kanisa la nchi, hakuna ushirika kabisa. Hii ndio ile mifupa mikavu kabisa, kila mfupa uko kule uko kule. Naona hapo ni ule umauti kabisa. Lakini unahitaji urejeshwe, kanisa lirudi pale mahali pake, kanisa lilipotokea, lilipoanzia. Katika Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5 unazungumzia dalili ile hatua mtu hajakufa lakini yuko katika hali ya kufa. Siku hizo aliugua, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda akamwambia mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli yako na kwa moyo mkamilifu na kuyatenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, na nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Mungu wetu apewe sifa. Unaona, kunaweza ukaamsha kitu ambacho hakijakufa kabisa ukakirejesha, lakini kilikuwa katika hali ya kufa kabisa. Mfalme huyu Hezekia totally alikuwa katika hali ya kufa. Biblia anasema akawa katika hali ya kufa. Maana yake Waisraeli wote walikuwa wanasubiria kifo cha mfalme Hezekia. Na hapa Biblia inasema nabii Isaya akaenda nyumbani kwa mfalme.
Alipofika kwa mfalme, alipomtazama mfalme akajua kabisa mfalme huyu hawezi kuishi, huyu amekufa, lakini alikuwa hajakata roho. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo kurejeshewa uhai au uamsho kwa kanisa, inawezekana kanisa likawa limekufa moja kwa moja kama wale wa Ezekieli, lakini inaweza likawa linakaribia kufanya nini? Kufa. Lina uhai fulani ule wa kupumua, lakini sio uhai wa kuishi. Na Hezekia anakuja hapa, Nabii Isaya anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hutapona, utakufa. Na huyu Hezekia aliposikia maneno hayo, Biblia inasema akaugeukia ukuta, au akaamua kwenda kwa Mungu katika njia ya maombi. Na wakati anaendelea kuomba, ndipo Mungu anamwambia Isaya ya kwamba nimeasikia maombi ya nani? Ya mfalme Hezekia. Naona nimemrudishia miaka 15 ya kuishi, na pia nitamuokoa na mfalme wa Ashuru, na atalindwa kwenye ule mji. Yaani katika ngome yake yote kutakuwa kuna ulinzi. Na ndio baadaye tunasoma hapa Isaya nabii akarudi. Kwa hiyo unaona kuna njia mbili pia ya kuuisha kitu kinachotaka kufa. Kuna hiki kilikuwa kimekufa kabisa. Tumeanzia kwa nani? Kwa Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa siku 4. Yesu akasema nitakwenda kumrejesha, na akamrejesha. Katika kitabu cha Ezekiel tunaona mifupa mikavu kabisa, kila mfupa uko mbali na mwenzake, lakini uhai baadaye ukafanya nini? Ukarejeshwa. Lakini hapa tunamkuta mfalme anasikia. Ezekieli hapa tunapozungumza hapa, huyu mfalme Hezekia yeye anasikia, isipokuwa hana uwezo wa kufanya chochote. Mwili wake uko katika hali ya kufa. Najua mnafahamu, unaweza ukamkuta mgonjwa hospitalini ukajua huyu hana masafa. Mwingine anaweza akapata neema akarudi katika uzima. Anaweza akarudi tena akawa hai. Mimi nimeshapitia hiyo sasa kama mara tatu sasa. Unaona, unaweza ukafikia kabisa hatua watu wanafikiria utafanya nini? Hutakuwepo. Na wengine wanatoa tafsiri kwamba sababu mtu labda kwa kweli sijui itakuwaje, lakini baadaye Mungu anakuisha. Sasa huyu hapa Hezekia naye ilikuwa ni hivi hivi, Bwana akamuisha. Kanisa inawezekana halijakufa kabisa, kanisa la mahali pamoja au vikundi mbalimbali au mtu binafsi au kanisa la nchi, inawezekana halijakata roho kabisa, tunapumulia mashine. Ukweli huu sio rahisi sana watu kuukubali, lakini lazima tufundishane na tuelekezane na tuambiane. Inawezekana kanisa linapumulia mashine, yani uhai haujatoweka kabisa. Yani sio rahisi kusema huyu mtu aanze kutayarisha maziko yake, si ndio? Halo, tunasikiliza, tunaelewana jamani? Ndio Hezekia sasa. Hezekia anaambiwa na Isaya, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hutapona, utafanya nini? Utakufa. Na hapo mstari wa kwanza unasema alikuwa katika kuugua kiasi cha kufa. Hebu tuangalie ule mstari wa kwanza jinsi unavyozungumza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa. Unaona? Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Unaona? Aliugua kiasi ikawa katika hali hatari ya kufa. Yaani hatari ya kufa, watu wanasubiria. Wanasubiria. Wakati fulani Mwalimu Nyerere kabla hajakufa, wakati yuko Uingereza kule, taarifa zilikuwa zinasikika nchini kwetu kwamba hali ya baba wa taifa sio nzuri. Si maneno yalikuwa yanatamkwa hayo, hali ya baba wa taifa sio nzuri. Watu wanaendelea kuomba, baadaye tunaambiwa tena kwa kweli baba wa taifa anapumulia mashine. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa, chochote kinaweza kufanya nini? Kutokea. Na baadaye kikatokea, baba wa taifa akawa amemaliza maisha yake. Ndio hali ambayo Hezekia mfalme alikuwa nayo katika namna hiyo, lakini aliweza kusikia kwamba anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa wala hutapona. Ndipo Hezekia anafanya maamuzi sasa kwamba ngoja nimgeukie mwenye uzima wangu, ngoja nimgeukie anaweza kunirejeshea, kunirudisha katika ile hali niliyokuwa nayo. Kuna sababu nyingi walimu wanasema, wengine wanasema kwa sababu hakuwa na mtoto wa kiume, aliona kama angekufa nani angeshika utawala. Hiyo si inaweza ikawa sababu, lakini sio ya msingi sana, kwa sababu utawala wa kifalme pia ulikuwa unaenda na jamii ya kifalme. Kama hakuna mtoto mwanamme katika viuno vya mfalme, wanaangalia mmoja katika ukoo ule wa kifalme, katika hiyo jamii anachukua nafasi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ina asilimia labda 30 kwa 100.
Lakini ukweli ni kwamba mfalme alikuwa anaumwa, na wakati huu mfalme alikuwa na vita na Waashuru. Waashuru walikuwa wako kinyume na taifa la Israeli, na mfalme alikuwa yuko katika hali ngumu sana. Na ukiangalia huyu mfalme unamwona alikuwa anatembea katika njia za nini? Njia za haki. Hata maombi yake hayakuwa maombi yani ya kujikatia tamaa. Alimwambia Bwana, angalia nilivyotembea kwa uaminifu katika njia yako. Kumbuka yale niliyoyafanya nikiwa katika maisha ya kukutumikia. Maandiko yanasema akarejeshewa miaka 15 ya kuishi. Hii inanitia matumaini hata kama kanisa liko katika hali ya kupumua sasa hivi, tukirudi kwenye maombi, tukiwa waaminifu, tukaendelea kutafuta uso wa Bwana, Bwana atalirejeshea kanisa uhai wake. Nasema Bwana atalirejeshea kanisa uhai wake. Maana huyu mfalme baadaye akainuka na akaanza kufanya shughuli zake. Baadaye akapata mtoto anaitwa Manase ambaye alikuja kuchukua hiyo nafasi akaendelea. Ndipo hapo panapokuja hilo fundisho kwamba kabla ya kufa alikuwa hana mtoto, baada ya miaka 15 akamzaa nani? Manase, ambaye ndo alichukua nafasi. Sasa watu wanajaribu kuunganisha vitu vya namna hiyo. So sina shida na hilo, lakini pointi yangu, kanisa linaweza likafikia mahali linapumua kwa mashine. Na hii ndio hali halisi ambayo inaonekana. Inawezekana sio kanisa la mahali pamoja, inawezekana sio mtu binafsi, inawezekana mtu binafsi uko sawa, unampenda Mungu na unatembea katika upako na neema ya Mungu. Inawezekana sio kanisa la nchi nzima, lakini hali halisi ya kanisa linahitaji urejesho kwa hali ambayo tumefikia. Uamsho ni mwanzo mpya wa kumwelekea Bwana. Hii inaweza kuwa pointi namba 2 tukaiweka. Pointi ya kwanza nimezungumzia kitu kinachokufa na vile kinachofufuka. Pointi namba 2, uamsho ni mwanzo mpya katika kumwelekea Bwana. Tunapozungumzia uamsho au urejesho, tunazungumzia mwanzo mpya wa kumwelekea Bwana. Kitabu cha Isaya sura ya 60, Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujilia, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako. Kwa hiyo uamsho ni mwanzo mpya wa kumwelekea Bwana. Na tunapozungumzia uamsho tunazungumzia ule mwanzo mpya wa kumwelekea Bwana. Anasema ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Kwa hiyo tunapoanza kuona uamsho ni kama nuru fulani inaanza kutokea. Naona tunaanza kumwelekea Bwana. Mawazo yetu yote yanaanza kuangalia Bwana huyu ambaye alituokoa, Bwana huyu ambaye alianzisha kazi yake, huyu Bwana tunamhitaji. Sasa Isaya hapa anasemaje? Amka uangaze, maana nuru yako imefanya nini? Imekuzukia. Ule mstari wa 3 anasema maneno haya, na mataifa wataijilia nuru yako. Bali Bwana, mstari wa pili, maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako. Kwa hiyo uamsho ni mwanzo mpya katika kumwelekea Bwana. Kunakuwa na hamu fulani, kunakuwa na mwanzo fulani unaanza. Ndio maana katika Habakuki ile sura ya 2 mstari wa 3 tulisoma huu mstari mwezi mmoja uliopita, kama sio mwezi mmoja basi inaanza kukaribia miwili. Tulisoma Habakuki ile sura ya 3, Habakuki sura ya 3 samahani, mstari wa 2. E Bwana, nimesikia habari zako nami nikaogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Unaona Habakuki yani anaanza kumwelekea. Uamsho namba 2 ni ile hali ya kumwelekea Bwana. E Bwana, fufua kazi yako. Tunaanza kusikia kiu, tunaanza kusikia hamu ya kumhitaji Bwana afufue kazi yake. Ndio maana wapendwa, tumekubaliana kwenye baraza la kanisa. Kabla ya hapo hoja hii tuliileta tukaijadili katika uongozi wa kanisa, kamati tendaji, tukaona pamoja na mambo yote kanisa lirudi katika maombi, na maombi haya yawe endelevu, yawe endelevu, tuyashike kwa pamoja, tusimame kwa pamoja. Nadhani kwa sababu ya shughuli ambazo tunakutana nazo, lakini tutaongea na wazee tunapomaliza mwezi mmoja, Ile siku ya mwisho kundi linalomalizia tunaweza tukaamua tukakutana hapa kwa siku nzima, ikiwa ni Jumamosi hata ikiwa ni Jumapili kwa sisi wa kanisani, kwa sababu ni siku ambayo labda hiyo tunakuwa na nafasi. Tunakubaliana jamani? Sijapitisha, lakini naona linaweza likawa wazo zuri. Jumamosi, Jumapili moja ya mwisho kama tunafikisha mwezi. Mfano sasa leo ni tarehe 20 ngapi? 28. Kwa hiyo tungesema Jumapili ijayo ambayo ni tarehe 1, sisi tungeifanya hivi hiyo Jumapili tungefunga wote, halafu tunakuja kwenye ibada. Tunafanya ibada kama ilivyo kwa sababu kuna wageni wanaokuja. Wageni wakiondoka kuanzia saa 7 sisi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yale tuliyoyaomba wakati wote na kuomba Roho Mtakatifu atusukume moyo wa kuomba usiondoke mpaka saa 11:30. Halafu tunaondoka, watu wanakwenda nyumbani. Kwa sababu uamsho, nimesema hatua namba 2 ni ile hali ya kumwelekea Bwana. Mnaanza kusikia kuna mwelekeo wa kumwendea Bwana kwa sababu tayari nuru inafanya nini? Inatuzukia. Mungu wetu apewe sifa. Habakuki anasema, "E Bwana, fufua kazi yako." Alikuwa ameijua hiyo kazi ya Bwana, au anasema nilisikia habari zako kwa kusikia. Kuna kitu fulani alikisikia Habakuki ambacho kilikuwa sio kitu cha kawaida, ambacho Mungu alikuwa anatembea katikati ya watu wake. Baadaye anaona hilo kitu ni kama kimekufa, hicho kitu ni kama hakipo katikati yao. Kwa hiyo Habakuki sasa anaanza kusikia kwamba sasa ni kumwelekea Bwana. Anasema, "E Bwana, fufua, fufua kazi yako katikati ya miaka." Anamtaka Bwana aje afufue. Wale mliokuwepo mwanzo nilimsema kufufua ni kurejesha upya kitu ambacho kimekufa, kukirejesha kitu katika hali yake iliyokuwa tangu hapo awali. Kwa hiyo tunampata mwenzetu hapa Habakuki anazungumza maneno hayo. Lakini pia ni tendo la Mungu kuwarudia watu wake na kuwatembelea mioyoni mwao katika kazi ya ndani. Yaani ni Mungu anarudi anawatembelea, ni tendo la Mungu kuwageuza watu na kuwatembelea mioyoni mwao. Yaani Mungu mwenyewe, hilo tendo la uamsho. Uamsho ni mwanzo mpya wa kumwelekea Bwana. Lakini katika B yake hiyo namba 2 ni tendo la Mungu kuwageuza watu wake na kuwatembelea mioyoni mwao, ili waweze kutenda kazi yake au kazi yao. Katika Zaburi 85 mstari wa 6 kuna neno pale tunaweza tukaliweka hapo. 85 Zaburi mstari wa 6, Biblia inasema hivi: je, hutaki kurudi na kutuuisha watu wako wakufurahie? Unaona, tunapozungumzia uamsho, yani ule mwanzo mpya katika kumwelekea Bwana, Mungu mwenyewe pia anahusika kutuuisha. Sasa mwandishi wa Zaburi 85 mstari wa 6 anasema, je, hutaki kurudi na kutuuisha watu wako wakufurahie? Kumbe uamsho unapotokea, Mungu anaporudia kanisa lake, anapoleta uamsho ndani ya kanisa lake, Mungu anapolirejesha kanisa katika hali yake, kinachotokea ni nini jamani? Ni furaha. Si ni kweli jamani? Furaha inakuwepo kanisani. Watu wanasikia furaha, watu wa Mungu wanasikia furaha kwa sababu Mungu anawatembelea. Kunakuwa sio ile hali ya kawaida. Kunakuwa kuna hali ya tofauti, watu wanasikiliza, wanasikia kwa kweli tumetembelewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nafundisha juzi kule Mbeya, masomo haya haya kwa njia nyingine, lakini katika mwelekeo huu, katika mtambao huu, lakini nilikuwa nafundisha kwa namna nyingine. Nikawa nimewakumbusha watu vitu ambavyo vimekufa kanisani ambavyo vilikuwepo enzi zile za kwanza. Hata hapa nitaelezea huko mwishoni. Najaribu kuchelea, naona saa inakimbia sana. Nataka nifike kwenye point. Unaona? Nikamwambia vitu ambavyo vimekufa kanisani na wewe utakuwa shahidi ili ukazane kwenye kuomba. Kila ibada za Jumapili ilikuwa ni kwenye shule au kwenye makanisa, Jumapili watu wanakuja na ushuhuda. Naona wanaoitikia ni wachache ndio wanaokumbuka. Watu wanakuja na nini? Na shuhuda. Yaani kabla ibada hazijaendelea kuna kipindi cha ushuhuda. Watu wanakereketwa, wanakerwa, wanakerekwa.
Mtu anakuja hapa anataka ushuhuda, ana ushuhuda wa kushuhudia. Hata kama ushuhuda nyingine hazikuwa vile, lakini zilikuwa ni shuhuda. Kwa sababu watu walikuwa wanasikia Mungu amewafanya nini? Amewatembelea. Unasikia Bwana asifiwe, karibu unatoa ushuhuda, anakuja hapa mbele. Bwana asifiwe, kwa kweli jamani namshukuru Mungu. Yaani jana usiku nikawa nalala, shetani akataka kutuharibu. Kibatari, sijui mnafahamu kibatari, koroboi eh? Kibatari kilikuwa pale, nimegeuka namna hii nikakipiga kikashika chandarua, moto ukawaka, nikasema kwa jina la Yesu shindwa, nikapiga hivi moto ukazimika. Mtoto wangu mchanga alikuwa pale, lakini tumesalimika, ila chandarua kimefanya nini? Kimeungua. Watu wanafurahia. Leo furaha iko wapi? Sivyo vitu vimeibiwa, havijaibiwa? Si tunahitaji hivyo vitu virejeshwe jamani? Mwingine anasimama tena anasema Bwana asifiwe, namshukuru sana Mungu. Jana tulipokuwa tunasafiri, wakati tunakwenda, nikasikia tu kitu fulani kinaniombea, kemea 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 kemea. Tuko ndani ya gari sasa, Mungu nikemee nini? Baadaye nikajikaza, nikajikuta naanza kukemea na nena kwa lugha. Baadaye tukasikia tairi limefanya nini? Limepasuka, gari likayumba, likasimama. Nikasema asante Yesu. Watu wanashangilia, wanafurahi. Hivyo vitu vinahitaji virejeshwe kanisani. Unaona? Hivyo vitu vimefanya nini? Vimeondolewa. Hiyo nilikuwa nawakumbusha watu wa Mbeya juzi, wakati nafundisha Jumapili ya juzi. Nikamwambia tu hata ibada hapa tumekuwepo tangu mwanzo mpaka sasa mmenipa kuhubiri. Hakuna ushuhuda hapa, ni kukimbizana tu, hapa ni kukimbizana tu, kukimbizana mpaka mmefikia mmenipa mimi nimehubiri. Hakuna shuhuda. Tukawa tuna nyimbo siku hizi tumezisahau, shuhudia tuone kama unampenda. Siku hizi hamna. Hivyo vitu vinatakiwa virejeshwe ili watu wafurahie. Shuhuda zinajenga, shuhuda zinainua, shuhuda zinamtukuza Mungu. Na kwa sababu hivi vitu vimekufa, hata Mungu akikutendea kitu kanisani ukija kimya. Kwa sababu gani? Kuna hali ambayo tayari hivyo vitu vimekufa. Haikuwa hivi. Kanisa halijakufa, lakini ilikuwa ICU. Kwa hiyo tunahitaji Mungu alirejeshe. Ndio maana tumeona pointi nyingine hapa ambayo ningeingiza japo waona, tumeona na tuna sio kuona, ndio ukweli wenyewe. Hakuna uamsho pasipo maombi. Hakuna. Yaani haya maombi sasa hivi tutayaona ya kawaida ya kawaida ya kawaida, itaingia mpaka yatakuwa. Mtaanza kuona ibada tu zinabadilika tu. Mtaanza kuona ibada zinabadilika. Mtaona wahubiri wanaosimama madhabahuni hapa wanahubiri tofauti na mwaka mmoja uliopita. Semeni amina basi. Uimbaji utabadilika hapa, utabadilika uimbaji. Yaani utakuwa ili niimbe nionekane kwenye video, kwenye sijui kwenye YouTube. Sio swala hilo. Litakuwa unaimba uwepo kwenye YouTube, usiwepo kwenye YouTube, kuna mambo yatabadilika. Yaani uamsho urejesho ukishaanza, utaanza kujikuta wewe mwenyewe pia kuna nidhamu fulani utaanza kuiona. Haya maombi yatakufanya hata wewe mwenyewe binafsi utakuwa unaomba. Ndio maana tumeweka hiyo, na natamani sana hii basi iingie. Wazee wangu wa kanisa, viongozi wangu, tukazane kuiingiza, ingie kwenye damu kabisa. Unaona, ingie kila mtu, iwe kama ndio DNA yetu ya maombi. Unaona? Anasema, Bwana, hutaki kurudi na kutuuisha ili watu wako wakufurahie? Mtu anasikia furaha, anasikia mambo makuu ambayo Mungu amefanya nini, amemtendea. Kuna kitu hiki Mungu amenitendea, kuna jambo hili Mungu amenitendea. Zinakuwa ibada ambazo yani mtu anasikiliza leo utasikia matendo makuu ya Bwana. Sasa upande fulani ni kama upande umetuua, vivyo vitu havionekani kama ni vya maana, lakini ndio vilikuwa vinaleta furaha, watu wanasikia furaha. Yesu anauliza vipi sasa tulipokwenda kule pepo wametutii kwa jina lako. Na Yesu anasema msifurahie kwa sababu pepo wanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hata wanafunzi walikuwa wanarudi na nini? Na ushuhuda. Ibada tulizokuwa tunazifanya sisi zilikuwa zina ushuhuda. Hata ninyi wengine, labda ninyi wa kizazi cha kati hapa hamkumbuki sana, wewe mlioingia katikati, lakini kuna wengine hapa mna miaka hata mna taarifa kidogo za mambo yalivyokuwa. Ndio hii Habakuki anasema, Bwana, fufua kazi yako, nimesikia habari zako kwa kusikia. Naona kuna mambo aliyasikia Mungu alikuwa anafanya. Kwa hiyo tusipokuwa vizuri, tunatoka tukata kanisa linaenda tu, baadaye ICU kinachofikia ni kukata roho kabisa. Kwa hiyo mwandishi wa Zaburi anatuambiaje? Anasemaje Zaburi? Anasema, je, hutaki kurudi na kutuuisha? Unaona?
Yaani kama ana hoja nzito kwa Mungu, hutaki kurudi na kutuisha watu wako wakufurahie? E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, naam wataua wake pia, bali wasiurudie upumbavu wao tena. Hakika wokovu wake ukaribu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni, na Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itafanya hatua zake kuwa njia. Bwana, hutaki kurudi utuishe? Uamsho ni kuuishwa kanisa katika muonekano wa utendaji wa kanisa la kwanza. Hicho ni kipengele kingine. Naona uamsho ni kurudisha kanisa katika mwenendo na utendaji wa kanisa la kwanza. Kurudi katika mkazo wa awali kuhusu ibada, mafundisho ya neno la Mungu, maombi, ushuhuda na ushuhudiaji. Tulihimizana sana miaka miwili iliyopita, kila mtu alete mtu mmoja, alete mtu mmoja. Zaidi ya miaka miwili iliyopita imekuwa ngumu sana. Naona kwa sababu gani? Lazima kuwe kuna nguvu kwanza ya kuliuisha kanisa. Kuleta mtu sio rahisi kama nguvu haipo. Biblia anasema aliye na mwana anao nini? Anao ushuhuda. Kwa hiyo tunahitaji kuweka mkazo pia wa neno la Mungu, kuweka mkazo wa mafundisho. Mafundisho yapi yanafundishwa kanisani ili kufanya kanisa liuishwe kwa upya? Mafundisho yapi yanafundishwa? Mafundisho yapi yanafundishwa? Wanakazia nini kanisani? Tunakazia nini kanisani? Ili turudi kwenye point ambayo hata mtu atakuwa na uwezo kumshuhudia mtu mwingine. Kuna wakati kwa tunasoma mistari mpaka unaogopa. Biblia inasema hivi, mtu akifa ambaye wewe hujamwambia aache dhambi zake na akafa, ile damu itatakwa mikononi mwa nani? Mikononi mwako, mikononi mwangu. Kwa hiyo unaona ni agizo gumu sana ambalo linakupasa, linanipasa kuhakikisha ninamwambia mtu habari za Yesu, kwa sababu yule mtu akifa, kama ni rafiki yangu, kama ni mtu wa saluni anayenisuka au anayeninyoa, sijamwambia, akifa ile damu itatakwa mikononi mwake, kwa sababu atasema wewe ulikuwa unajua, mbona usiniambie? Lakini unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa ile nguvu imefanya nini? Ni kama imekosa, mikono haina nguvu. Hezekia mfalme alikuwa na uhai, lakini hawezi kuinua mikono, hawezi kutembea. Naona. Kwa hiyo tunahitaji kurudi. Ndio maana tunasisitiza maombi. Usikwepe maombi, usikwepe maombi, usikwepe maombi. Usiyachukulie kama ni tangazo la kanisa, chukulia kama kitu chako binafsi. Chukulia kwamba huu ndio msingi, haya ndio maisha. Maombi ndio yalileta uamsho tangu mwanzo wa Biblia mpaka mwisho. Unaposoma kina Elia Mtishbi, ni hiyo tu ndio ileta uamsho. Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu wa tabia moja kama sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikufanya nini? Haikunya. Alikuwa mwanadamu wa tabia moja kama sisi. Uamsho ukatokea kwa sababu ya maombi. Musa alikwenda kwa maombi ndio ikasababisha uamsho. Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, wakinitafuta uso wangu, mimi nitaonekana. Hata kama nchi yao ilikuwa na ukame, anasema mimi nitanyesha mvua. Sasa inawezekana ni mvua hii tunayoiona ya kawaida, lakini kunazungumzia mvua ya kiroho, yani uwepo wa Mungu na kila namna zitakuwa zinaendelea. Maisha ya Yesu Kristo, Biblia inasema Marko 1:35, yeye siku hizo kila alfajiri na mapema alikuwa anakwenda mahali pa kuomba. Waebrania 5:7-8, yeye siku za mwili wake aliweza kumtolea awezaye kumwokoa na mauti, dua, maombi na machozi. Akalia sana, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Wathesalonike anasemaje? Ombeni bila kukoma. Kwa hiyo maombi yanasababisha uamsho. Nimesema hapo mwanzo, kwa mtu binafsi, kwa kikundi au kwa vikundi, kanisa la mahali pamoja au kanisa la taifa. Kwa hiyo uamsho ni kurudishwa katika kanisa katika mwenendo Na utendaji wa kanisa la kwanza, kurudishwa katika mkazo, kurudi katika mkazo wa awali kuhusu ibada. Kuhusu ibada. Ibada. Siku hizi mtu anaweza akaacha kuja ibada wala hasikii tatizo lolote. Lakini zamani wewe mwenyewe unajua jinsi ulivyokuwa unapenda ibada. Watu walikuwa wanashuhudia, Bwana asifiwe, nimeamka asubuhi sikuwa sijisikii vizuri, kasema Bwana atanitia nguvu huko huko. Hiyo haina maana kama unaumwa ndio uje kanisani. Anatukukumbusha mambo yalivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa liko ICU, liko maututi. Mgeukie mwenzako mwambie kanisa liko kwenye maututi. Unajua tukijikubali wenyewe tutatoka. Mungu wetu apewe sifa. Na inawezekana kanisa la mahali pamoja, mtu binafsi au vikundi vikaanza kutoka. Na utaona tu, mimi nakuambia acha tuendelee, tuna huu mwezi sasa tumeanza. Tukienda mwezi wa pili, tukienda mwezi wa tatu, utaanza kuona tu kuna cheche fulani utaanza kuziona. Kuna vitu wala tutahitaji nguvu kwa sababu ni Roho wa Bwana anafanya kazi. Haleluya. Yaani utasikia tu Mungu anazungumza na watu, hakutakuhitaji force kubwa sana. Sababu tayari Mungu ataanza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida katika maisha ya watu. Ni kuchochea, yani tia hamu au shauku ya kufanya, kuongezewa uwezo. Yani ni kuchochea. Yani tia hamu au shauku ya kufanya. Tunachocheana hapa juu ya maombi, tiana nguvu, tunachocheana, sikia hamu. Tunapomwendea Mungu ni Baba, sio mwanadamu. Mungu sio mtu ataseme uongo. Pia kwenye semina nilipokuwa nafundisha kule Mbeya juzi, niliwafundisha Mungu hana majibu matatu. Hapa nimeshawafundisha, tumeshafundishana. Mungu jibu lake ni hili moja. Kwa Mungu ni ndio, hakuna sio. Nikauliza swali, mbona kuna vitu tunaomba lakini hatupati? Unasemaje? Nikamwambia yako majibu mengi sana. Sasa sitaki hayo kwamba mnaomba vibaya ili mvitumie kwa njia mbaya. Hayo siwafundishi. Nilikuwa nawaambia watu wa Mbeya juzi. Nikawaambia swala la kutokuomba na kutokupata ni kufikia mahali kufikiri kwenye ufahamu wako kwamba Mungu ana majibu mangapi? Matatu. Ukiwa na jibu moja, wewe utang'ang'ana hata kama mwaka umeisha, wewe utaendelea kuomba. Mimi mwenyewe ninasimama hapa, kuna vitu nimeviomba miaka 20. Nikaja kuvipata baada ya miaka 20. Kwa hiyo kwa Mungu bado jibu ni lile lile, ni moja tu. Sijui tunaelewana? Tunaelewana? Wewe uko hapa, kuna wewe ulikuwa unaomba kitu fulani. Mungu nisaidie nipate uhamisho kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, au Mungu nisaidie nipate kazi, au Mungu nisaidie hiki kiwe hivi. Uko hapa katikati yetu. Ukawa unaomba hicho kwa kipindi kirefu kabisa, kwa sababu ukubadilisha, kikaja kikapatikana. Inawezekana sio siku, lakini pia Mungu anaweza akaja ghafla. Yaani Mungu hana shida, anaweza kaombwa leo akajibu leo leo, ila hana cha kusema subiri. Hiyo subiri ni akili zetu sisi kwenye akili. Nikawatolea mifano ya Biblia. Nikamwambia yule mwanamke ambaye nimefundisha hapa, yule mwanamke Mkananayo alipokwenda kwa Yesu hakuwa na majibu matatu, alikuwa anajua tu Yesu mwana wa Daudi unirehemu, binti wangu amepagawa sana na pepo, huwa anapotiwa kifafa umtupa kwenye moto na kwenye maji, nisaidie. Alikuwa anajibu hili moja. Wanafunzi wanamwambiaje? Wanamwambia acha huyo mwanamke anapiga kelele nyuma yetu. Alisikia yule mama, hakuwa anapiga kelele, alikuwa na hitaji lake. Yesu akamgeukia yule mama akamwambia, si vema sikutumwa isipokuwa kwa kuondoa nyumba ya Israeli waliofanya nini? Waliopotea. Huyu mama hiyo haikumsumbua kwamba hilo ni la kuniambia hakuna, hamna. Akaanguka chini akamsujudia, akamwambia Bwana nisaidie. Yesu akaongeza dozi akasema, si vema kutoa chakula cha watoto kuwatupia nani? Mbwa. Huyu mama alikuwa na maarifa sasa. Ule ndio ufahamu, kujua maarifa. Akamwambia sawa Bwana, hata mbwa hula vinavyoachwa mezani pa bwana zao. Maana yake kinacholiwa mezani na kile kinachobaki ni kile kile. Yesu akasema mama, na iwe kwako kadri unavyoamini. Mtoto wake akapona saa ile. Hakwenda na majibu matatu, alikwenda na jibu hili moja. Ila jibu linaweza likawa na vipingamizi ambavyo vinahitaji uwe unastahimili. Unaweza kuwa na ustahimilivu. Mungu wetu apewe sifa. Mungu wetu apewe sifa. Danieli anamwambia mfalme Nebukadreza, hiyo ndoto wenye hekima, wachawi na Wakaldayo hawawezi kukupatia. Yuko Mungu mbinguni atoae nini? Majibu. Nipe muda nikamwambie Mungu anipe majibu alafu nje nikwambie. Hamwambii nipe Mungu, naweza akaniambia au akaniambia nisubiri. Anasema nipe muda.
Danieli sura ya 2 mstari wa 13, 14, 15 mpaka 20 pale. Danieli akamchukua Shadrach, Meshach na Abednego, wakaenda kumwomba Mungu, akamfunulia Danieli siri yote ile ndoto, akamletea mfalme majibu. Unaona? Kwa hiyo ni ile hali ya kupoa kwa kanisa ndio linaanza kufundisha kuna majibu matatu, si kuna majibu manne, si kuna wengine wamesikizwa na majibu 6 kutoka kwa Mungu. Mungu hana majibu 6, Mungu anajibu moja tu. Yule mwanamke aliyekuwa anadai haki yake kwa yule kadhi dhalimu, kila alipokuwa anaambiwa njoo siku fulani, yule mwanamke anachojua mimi naenda. Kadhi dhalimu, nisaidie haki yangu na wewe. Njoo siku fulani, huyu mama anakwenda. Yesu anafundisha pale, anasema yule kadhi dhalimu akasema hivi, nitampa huyu mwanamke haki yake kwa sababu amenichosha kwa kunijiajia. Wewe umeshawahi kumchosha Mungu? Au wewe umechoka mwenyewe na kusema Mungu ana majibu matatu, subiri, ngoja au hapana? Anasema sikilizeni kadhi dhalimu. Sasa huyu ni kadhi dhalimu, lakini Mungu je, si mwaminifu ambaye atawapa wateule wake wanaomuita mchana na nini na usiku? Anasema je, atakapokuja ataiona imani duniani? Inawezekana kuna vitu fulani ambavyo Mungu alitaka mimi na wewe tusiwe level hii tulionayo, lakini kwa sababu ya ufahamu na kukata tamaa na kujiwekea taratibu fulani, Mungu anasema haya. Kwa sababu si unajua tuna upinzani upande wa pili. Si mnafahamu hivyo? Hapa nilikuwa naongezea tu point fulani hapa. Haikuwa kwenye mafundisho ya leo hapo. Nilikuwa naongezea tu point fulani, nilikuwa nimewaambia hivyo. Kwa point ni kwamba kanisa linapokufa vile vitu vya kiroho vinapotea. Hakuna ushuhuda. Shuhuda ambazo zilikuwepo. Tulikuwa tunatoa nafasi. Nyaki si na nyinyi mmeikutakuta mwisho mwisho mlipookoka. Au mlikuta nayo imeshaisha ya ushuhuda. Watu wanapata nafasi za kutoa ushuhuda. Watu wanatoa shuhuda, ile inajenga, inafurahisha. Watu wanasikia wanavyotupigania. Ndugu ulikuwa umeniambia ile jambo. Sasa vitu kama hivyo mtu anasikia Mungu anakutendea kitu cha ajabu. Unafikiri kwenda na kitu cha 500,000 sijui 400,000, mtu anakusaidia kwa 60,000 na ngapi? Si unaona huo ni ushuhuda mkubwa sana. Lakini watu hawafurahii, vimekwisha. Sasa mifupa imekuwa mikavu au kanisa liko ICU. Kwa tunafundishana jamani, haya tunamaanisha tunataka tuende mahali fulani. Uwisho au uamsho ni kurudishiwa nguvu na mamlaka, yani kiutendaji na kiuvuvio. Uamsho au uhuisho ni kurudishiwa nguvu za mamlaka, yani kiutendaji na kiuvuvio. Yani kanisa linakuwa katika hali ya namna hiyo. Yohana sura ya 20 mstari wa 22 kuna neno liko pale. Oh, nimebakisha dakika 5. Kuna neno liko pale. Yohana sura ya 20 mstari wa 22 na 23. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaowaondolea dhambi, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa na wao, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Kwa hiyo ni kupewa mamlaka. Kanisa linakuwa na mamlaka, linakuwa na uwezo. Ndio masuala ya uisho. Waumini wanapoamua kumtafuta Mungu kwa bidii, Mungu huanza kufanya namna ya tofauti na matokeo, yani uzima mpya na mabadiliko yanaanza kutokea. Yani waumini wanapoamua sasa, yani tunapoamua, yani kama hivi tunavyoamua kuomba Mungu, kuendelea kuomba Mungu, sio kitu cha kawaida kufunga siku moja na kuweka dhamira njema mbele za Mungu. Watu wakishaamua mambo yanaanza kutokea. Waumini wanapoamua kumtafuta Mungu kwa bidii, Mungu huanza kufanya kwa namna ya tofauti. Matokeo yake uzima mpya na mabadiliko ya kiroho yanaanza kutokea. Haya mambo tutakapokuwa tunaendelea kuyafanya, utaanza kuona uzima mpya na mabadiliko ya kiroho yanaanza kufanya nini? Yanaanza kutokea. Hata wewe mwenyewe binafsi ukiwa unaamua kufanya maombi, utaanza kuona mabadiliko makubwa sana ya kiroho. Niwapongeze sana uongozi wa jimbo la Tanga. Uongozi wa jimbo la Tanga nawapongeza sana, hata kama hawapo hapa watanisikia. Nawapongeza sana. Kule Mombo kuna mahali ambapo tulikuwa tunaomba kila mara, kila mara tumekuwa tukiomba kwa miaka Miaka karibuni 40 tangu ambapo nilipata neema kuanzisha maombi hayo. Baadaye nimeondoka, mzee Kweka ameendelea kusimamia hiyo. Alikuwepo akina Katamba wakashika wakasaidia, lakini Kweka amekuwa nguzo kubwa sana. Na tumeenda taratibu, tumeanza kuongeza wachungaji wengine wameanza kuja, wachungaji wa makanisa ya mahali. Lakini wiki hili wachungaji wa jimbo la Tanga waliamua kwenda kwa maombi usiku mzima. Kwa kweli naona kuna uamsho mkubwa sana utaenda kutokea. Naona. Na unajua uamsho unapoanza unaanza taratibu tu, ni kama kamkono, kama wingu, ni kama asema nimeona wingu kama mkono wa mwanadamu. Yaani taratibu tu, kwa sababu hiyo tu kuonyesha wanaweza kwenda kunyenyekea, kuomba. Na itakuwa inaendelea kwa sababu ilikuwepo tangu kwanza. Naona kuna uamsho mkubwa sana ambao Mungu anakwenda kufanya kwenye jimbo letu la Tanga. Kubwa sana. Mungu wetu apewe sifa. Hata mkiwa mtu na macho ya kiroho, mkiwa mnaangalia, mnaweza mkagundua jimbo la Tanga kuna namna fulani Mungu analitembelea, lakini ni kama hatujashika mahali fulani. Wale wenye TV kuna wakati sijui kuna chenga, unachenga, unatafuta mpaka, au kwenye zile redio ile mita bendi unatafuta mpaka sauti inakaa vizuri. Mkoa wa Tanga umekuwa ukitoa vitu vya tofauti sana tangu miaka ya kanisa letu la Kipentecost. Hili kanisa letu la Swedish Free Mission limekuwa likitoa watu wa tofauti sana mkoa wa Tanga. Sana katika nyanja mbalimbali, katika ngazi mbalimbali, mkoa wetu wa Tanga au jimbo la Tanga. Sasa inawezekana tu kuna mahali fulani bado hatuja kuna chenga chenga, unaona watu wanatembea tembea lakini hawaoni vizuri. Unakaza macho kweli kuangalia, unaona lakini sio vile. Lakini ili tufikie hapo, tuingie kwenye maombi. Watu wa Mungu tuamue. Kina mama waamue, vijana waamue, kanisa liamue. Uongozi wa UWW pamoja na mambo yote, nani mnaingia kwenye maombi, mnaamua, watu wanashikamana. Tukishika hiyo, Mungu anaanza sasa kulitembelea kanisa, unaanza kuona mabadiliko fulani. Mkishaona mnaingiliwa, mkishaona mambo yanatokea tofauti tofauti, watu wanaenda tofauti, mjue hapo kuna mahali fulani hapajakaa kwenye laini yake. Hosea 10 mstari wa 12, unaweza ukasoma hayo maneno ukayaona. Hosea 10 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: jipandieni katika haki, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo na mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Jipandieni katika, uchimbueni udongo, maana Bwana, wakati wa kumtafuta Bwana umewadia. Yaani namna ya kumtafuta Bwana ni kumkaribia. Tusema nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia. Yaani hiyo ni roho. Sasa unaona imeshika mpaka jimbo zima. Imeshika mpaka jimbo zima. Kwa hiyo huo mtembeo ukienda vizuri, na sisi hapa Tanga tunataka tuendelee hiyo chachu kuipandisha kuendelea. Najua sio kwamba makanisa mengine hawafanyi, wanafanya, lakini ninapotazama na tunapotazama tunaona kwa namna fulani kanisa liko ICU, haliko mahali pake kama ilivyokuwa. Matokeo ya uamsho wa Roho Mtakatifu kwa kanisa, vile vilivyokufa vinauishwa upya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Matokeo ya uamsho wa Roho Mtakatifu kwa kanisa, aya ya Kirumi, vile vilivyokufa vinauishwa upya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Katika Warumi sura ile ya 8 mstari wa 11, Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo ufufuo unakuja, vilivyokufa vinafufuliwa. Bwana anaanza kuleta uamsho usio wa kawaida, anaanza kufufua vitu ambavyo vimekufa. Hali ya kimwili, namba 2 ya Kirumi, hali ya kimwili inakufa, haipati nguvu tena ya kumwendesha mtu. Katika Warumi 8 mstari wa 9 na wa 10, wa Galatia 5 mstari wa 16 21.
Namba 2 ya Kirumi, katika hiyo namba 2, matokeo ya uamsho wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Moja ya Kirumi, vilivyokufa vinauishwa upya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Warumi 8 mstari wa 11. Mbili ya Kirumi, hali ya kimwili inakufa, haipati nguvu ya kuinuka, haipati nguvu ya kuinuka tena kwa mtu au kumsukuma mtu, Warumi 8:9, 10, Wagalatia 5 mstari wa 16. Tatu ya Kirumi, mambo makubwa ya kimungu huzaliwa. Naona hali ya uamsho ikitokea, mambo makubwa ya kimungu yanafanya nini? Yanazaliwa. Mnaanza kusikia maushuhuda ya ajabu ajabu, mnaanza kusikia matendo makubwa Mungu anafanya. Unaona, mtu anaweza kaja hapa, tulikuwa kwenye ibada ya nyumbani tukamwombea ndugu akapona. Mambo yanakuwa namna hiyo. Yaani kunaanza kutokea mambo makubwa. Yale tulikuwa tunasikia wakina mzee Matete huko wapi? Huko Kigoma. Anaweza akasimama yule mzee alisema, akasema maji yatoke mahali hapa, mfereji ukachomoka. Mtu wa kawaida tu kabisa. Mungu anafanya mambo makubwa. Mambo makubwa ya kiroho yanafanya nini? Yanatokea. Habari za kina mzee Andrea Shimba, jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawatumia. Naona mambo makubwa huwa yanaanza kuzaliwa, mambo makubwa ya kimungu huzaliwa. Huduma tunaanza kuona katikati yetu hapa, huduma zinaanza kuinuka, watu wanasimama, watu wanafanya huduma isiyo ya kawaida. Kibali kinatokea. Kila unapotokea hakuna kizuizi, unashukia tu mtu amepata nafasi, anaendelea, anakwenda. Hakuna kukazana sana au kutafuta mbinu nyingi, unasikia tu bu, milango inafunguka, wala hutumii nguvu kama Samson kuinua mageti. Unashangaa tu bap, mambo yanakwenda. Biashara, watu wanaanza kutoka katika biashara za kawaida, wanapanda kibiashara. Ndani ya kanisa wanaanza kupanda kibiashara. Kiakili, watu wanapanda kiakili, kimaarifa. Mungu anaanza kuwatembelea katika namna isiyo kawaida. Watu wa kawaida kabisa hufanya mambo ya tofauti kabisa, ya kumheshimisha Mungu, ya kushangaza. Watu wa kawaida kabisa. Nasikia kabisa kumetokea hivi, mtu wa kawaida kabisa, mtu akiona anashangaa. Mungu anaanza kutumia kanisa. Huo ni uamsho unakuwa umetokea. Naomba niishie hapo, japo sijamaliza, nitaka nimalizie lakini muda umeisha. Naomba niishie hapo. Nilikuwa nakwenda kipengele cha tatu, dalili kuu za uamsho. Dalili kuu za uamsho ni kiu ya kutaka kumjua Mungu. Kuna A, B, C, D. Udhihirisho wa nguvu za Mungu, hiyo ni mbili ya Kirumi. Tatu, shauku ya kutaka kuwaleta watu kwa Yesu, ni ile swala ya kuhubiri. Nne ya Kirumi, waamini kuwa tayari kujitoa. Waumini wanakuwa tayari kufanya nini? Kujitoa, iwe sadaka, zaka, kujitoa tu, yani mtu hawezi kuambiwa, anafanya tu mambo. Umoja wa kweli ndani ya kanisa, namba 5 ya Kirumi. Namba 6 ya Kirumi, kuzaliwa kwa maombi yasiyo ya kawaida ndani ya kanisa. Yani kunaanza kuzaliwa maombi yasiyo ya kawaida ndani ya kanisa. Naomba niishie hapo, lakini somo letu ni hilo. Tunataka turudi, kanisa lirudi katika mahali pake. Naomba usimame tumshukuru Mungu, alafu tumalizie hizo dakika za kutoa sadaka ili watu waende. Nataka tumshukuru Mungu kabisa, tutaomba, alafu tukiendelea kutoa sadaka basi unaweza ukawa huru kwa wale wanaokwenda mbali, lakini ni saa 12 kamili tumeshafika hapo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya nafasi ambayo umenipatia na kwa ajili ya hawa ambao umewatia hamu na kiu ya kuja kanisani kwako kwa mafundisho. Wabariki wanaume hawa, wabariki wanawake hawa, mabinti hawa wa kike na vijana wa kiume, endelea kuwabariki Bwana. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa hili pamoja na mashemasi, pamoja Bwana na wote watendakazi Bwana, viongozi wa idara tulionao mahali hapa. Wabariki Bwana katika maisha yao, watendee mambo ya ajabu. Mungu, naomba hamu na kiu ya uamsho ili kanisa lirudi kwenye namba, lirudi mahali pake kama mwanzo, ianze kuingia kwa kila mmoja wetu Bwana, tukutake wewe pamoja na nguvu zako. Asante Bwana kwa wale ambao ni wagonjwa wasioweza, tunawainua mikononi mwako Jehova. Taarifa tumesikia wengine Mungu umewatendea mambo ya ajabu, tunakutukuza wewe na kukuinulia sifa. Asante Mungu, tunapotoa sadaka zetu na matoleo yetu Bwana, uyabariki Bwana, na tunapoondoka mahali hapa, neema yako na mkono wako ufuatane nasi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.